Ney, sasa kofia umeanza kuvaa lini hivyo mzee wangu?
Mimi navaa hivi kofia, wewe umeanza kuwa mgeni na mimi.
Ah, Ney we bana, we Ney bana, we vipi bana eh?
Kama umemiss kuona sura yangu vizuri sana.
Ni so good. Aene noma. E bana, Ney wa Mitego ni moja ya washikaji ambao alitoa comment baada ya mwanetu mwenyewe, umeona mtaalamu wa Singeli Meja Kunta kufa na kufufuka siku ya pili. Alisema kwamba ni bora angekufa. Sawa bana. Nini kwanza kilikupush kusema vile? Kama hajafa bora angekufa. Ilikuwa ni kauli ya Ney wa Mitego. Ilichokupush kusema vile kweli nini Ney?
Niliangalia ni kiasi gani ile taarifa ilivyotoka watu waliumia. So ni msanii mchanga na tayari alikuwa na wimbo mkubwa na watu walikuwa wanampenda. Yaani watu walipata shock. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walisafiri naye kwenye event ambayo ilifanyika Tanga ambako walidanganya kwamba ndio amepata ajali.
Okay.
Umeelewa? So nilikuwa najua kinachoendelea. Lakini the way manager wake alivyokuja confirm kwamba ni kweli amefariki, mimi mwenyewe kidogo nikapata mgagajiko kidogo kwamba inawezekana kuna ukweli. Baadaye baada ya kupata taarifa za chini kwamba huu ni mchezo wanaocheza, kiukweli kabisa niliambia bora, yani nilikuwa naangalia kila mtu alivyokuwa anaumia kwenye mitandao, kwenye WhatsApp status, nikasema bora huko aliko afariki kweli kabisa. Alafu waje tu na taarifa ya msiba, hata wale bwana ambao wako naye, the way watu walivyoumia, bora wangemdedisha, alafu wakirudi tujue kabisa kuna msiba.
Unadhani ni kiki ambayo imekukera kuliko kiki zingine zote ambazo zishawahi kufanyika?
Tangu nianze mziki sijawahi kukerwa na kiki kama kiki walioifanya wale. Na for well kabisa simuombei mabaya. Amezika na mziki wake, amezika na watu ambao walikuwa wanampenda. This time anatakiwa kutumia nguvu ya ziada ambayo alikuwa hana haja ya kutumia. Hivyo nadhani ni utaila wa mameneja zake. Sijawahi kuona meneja taila Tanzania kama meneja Meja Kunta.
Oh man. E bana, Ney amekuwa na tuhuma bana za kuzuia wasanii kutoka Free Nation, na ndio maana sasa. Umeona? Ameona watu wamekaa wana nini na nini na nini. Yaani wasanii wa Free Nation hawafanyi vizuri zaidi ya Ney wa Mitego mwenyewe. Ameona sasa ili kufuta kesi amtoe Mtafya hapa. Ney, what's going on man?
Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Kila kitu kinaenda kwa plan.
Okay.
Niko na meneja wa Mtafya anaitwa Akuda Bonde, official manager mwenyewe.
Okay.
Mimi siwezi kusimamia kila kitu. Kila kitu ni mipango. Pia sometimes lazima watu uangalie wana uvumilivu kiasi gani. Rekodi, fanya kazi, ajue pia kuwa hii game sio rahisi. Mimi I don't care watu wakisema kuna watu nawabania, but huu ni muda sahihi wa Mtafya kwenda. Mimi mwaka huu hamtonisikia sana. Tutamsikia zaidi mara zote, mara nyingi Mtafya nini Best Naso. Umeelewa? Time target. Mimi nilikuwa nadaiwa mwaka jana. Nilikuwa nadaiwa na nimelipa deni.
Okay.
Mwaka jana nimefanya vizuri sana. Nimetumia muda mwingi kurekodi na kutoa hits. Kwa mwaka msanii kama mimi ambaye nishafanya mahits kibao, maajabu mengi, kwa mwaka kutoa hit song 3 ni kitu kikubwa.
Okay. Safi sana, safi sana.
Yeah.
Moja ya story ambazo zinazungumzwa sana kitani sasa hivi ni kwamba kuna issue ya Ney wa Mitego kuzibiwa na baadhi ya washikaji yani kuzibiwa na baadhi ya station tofauti tofauti zikiwemo radio. Kuna radio yote ambayo icheze kazi zako Ney? Usihitaje.
Sihitaji, but mimi niko hivi. Ukinipenda ndakupenda. Ukinichukia sitokuzingatia. Yaani sitokuzingatia tu ili tusiendelee kugombana.
Okay. Ukweli ni upi sasa?
Na ukweli upo, kuna media hazichezi muziki wangu.
Ipo. Waisha kwambia ni kwa nini?
Nadhani so sina tatizo nao, ni matatizo yao binafsi au na tatizo na mtu mwingine, wao wanaamua kutumia hiyo opportunity. Sina haja ya kuhoji zaidi kwa sababu 100% au 90 ya media zote zinanisupport. Hii moja au mbili kwa sababu zenu binafsi, ukileta matatizo yako mimi hainiumizi.
Inaathiri chochote?
Kwangu hapana.
Oh yeah.
Mimi nilishapitishwa na wananchi. Ukinibania leo kwenye media yako na unajua wananchi walinipitisha, unajisumbua. Na bahati mbaya ni kwamba sinaga tatizo na media.
E bana, Ney wa Mitego anasema kwamba yani hata mkimfungia, umeona, yani haiathiri chochote. Sawa bana.